And recovering. Maana kuna mtu ameumia katika dunia hili, kuna mtu amekamata afya yake, kuna mtu ameibiwa mali yake, hata kama ni afya you are going to recover. Ninasema Bwana akurejeshe leo, ninasema Bwana akurejeshe leo, ninasema Bwana akurejeshe. Bwana sana. Maana jamaa wameachiliwa, lakini wanaambiwa kila kitu wakaacha hapa. Hiyo unasikia watu wengi wanakuja hapa, oh, apostle, ninafanya kazi, pesa ninapata, lakini sijui zinaendaga wapi. Siwezi nikajinunulia hata kijiko ya shilingi 10.
Mwana mtu kama unaita I receive a lot of salary, ninapokeaga mshahara
wa pesa mingi, lakini ukiangalia vizuri,
mwana wote kama sabuni ile ya kukunga, kukunga ni kukunga. Eh? Ah, amefara. Kukunga ni kubali nini? Ai, kuinama. Eh? Alikukunguja. Bwana asifiwe sana. Hiyo iko sawa. Sasa hiyo makosa
Sema amen. Yale na maana yake
kama kabiona makakozoila
mwangi, unaweza ukashikiwa mali, ukashikiwa vitu na ukazunguka mara mingi ama miaka 40 kama Waisraeli. Until you meet somebody, somebody see somebody, sema somebody.
Mimi kilimakwadiwa na masa za waila. Kuna mchungaji rafiki yangu aliniambiaka, kuna simu hata zikipigwa ukiwa wapi inabidi utoke uchukue.
Ninataka leo chochote chako kilichoenda, hata kama watakuwa meeting, wakiona simu yako warespondi na haraka, maana walikuimbia, lakini wamekamatwa mahali, inabidi waachilie. Leo Bwana akutie mafuta ya kwenda na haraka, akutie mafuta ya kufuatana na wao. Ninasema mafuta ya kufuatana na wao, ya kufuatana na wao popote walipoweka vitu vyako na wakaficha, Bwana akupee uweza, Bwana akupee neema, Bwana akupee rehema, Bwana akupee uweza, Bwana akupee nguvu, akupe kibali kipya, ufuatane nao, nawe utawakamata. Am I talking to somebody?
Hapa ni pursuing and recovering all. Ikwia kila kyonthe woiye, whatever ni iko atoi mang'eie.
Sio moto sitani ya Yesu, lazima warejeshe.
Bwana asifiwe sana. Hao wote mangia askari. Wengi wa baba kwa mimi kwa mimi. Mimi nakwambia kile kiliendanga hata kama ni miaka ngapi. May the Lord
God will restore back today in the name of Jesus Christ. Kuna mtu atapata vitu zake vimerejeshwa. Kuna mtu atapokea simu tu asikie zimerejeshwa. Inahitaji vita tupambane. Kule walikoficha ni kuonyeshe njia ya kuendea and recover.
Wengine wangalikuwa mbali, lakini mwakwati kwa ndoeji hapa hiki ndio. Yaani unashikangwa hivi mahali. Kwa unafanya kazi ni kweli, unaona pesa ndio hii, lakini ulitenganishwa na pesa. Ulipitanishiwa baraka, ndio uliona nikinawisha watu mikono hapa. Bwana asifiwe
sana. Inahitaji mtu aliye na authority katika ulimwengu wa rohoni akusaidie, akuonyeshe njia ya kuendea, akuonyeshe njia ya kupigana vita. Na ndiyo Bwana akanipa revelation, akaniambia, "Tell them we are going to pursue and recover all."
Kile kiliibiwa leo Bwana arejeshe upya. Musa akawaambia namna gani? Eh?
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Hautasalia nyuma hata kwato moja.
Haitasalia nyuma hata kwato moja. Ile na a wolf, Kizungu inasema a wolf
will not left behind. Tunakwenda na vitu zetu zote.
Kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu
Endelea, mami.
Nasi hatujui hata tukapofika huko ni kitu gani ambacho.
Kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Ehe.
Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao.
Leo makodi unakaa kaza na mami. Enda nisomee First Samuel 30 tuone vile andiko linasema pale verse 1 tukifika 9 hapo. Maana hapa ni kupambana, hapa ni kulikawa, hapa ni kalimasaila, ndio tukamfanyie Bwana ibada baadaye tukiwa tumelikawa kila kitu. Anasema namna gani Samueli wa kwanza 30? Ehe. First Samuel 31.
Ikawa
Ikawa nini?
Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu,
Siku ya tatu.
Hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, na nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
Endelea.
Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo.
Endelea mami.
Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda. Ulikuwa umechoma
Ila watu la pale Daudi waliondokana maombi, waliondokana huduma, na walipokuwa wanaondoka Waamaleki wakawavamia. Kuna mtu amevamiwa hapa na vitu zake zimeenda, ngoja tutafuata. Sema amen. Alipoondokana, andiko inasema wakirudi walipataka kumewakisha moto, nyumba zao zimechomwa, kaniona makakane makazani. Na wewe sasa hivi ukiondoka upate nyumba yako imechomwa, ila uko wanamizua pia huko ni azimwe kaema haya amevaa na ile inatakana kukutia nguvu, maana adui anaweza akafanya kila kitu, ukaanza ukiprepare vita yoyote inaweza ikatokea. Ile iko unahitaji revelation ya kupigana na hao majamaa, unahitaji ufunuo wa kuepukana nao, unahitaji ufunuo ya vile utakavyoelea. Mtu mmoja aseme amen. Ikakuwa namna gani?
Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechoma moto,
Tazama, ulikuwa umechoma moto,
na wake zao
na wake zao na watoto wao,
na watoto wao, waume kwa wake,
waume kwa wake.
wamechukuliwa mateka.
Sikia sasa, wamechukuliwa. Daudi ametoka kuomba, ametoka huduma, ametoka kule, ametoka na watu wake. Alipokuwa anafika, andiko yasema akapata kumewakishwa moto kijiji chao, akaangalia
Au wacha na makaa yani Mungu ndio Mungu ona Mungu anani kwa baba.
Bwana amefanya. Maana hii mchanga inakulaga inakula mpaka nchi. Bwana amefanya. Nokweni makakago aliyo na Zaila aliingiaga Daudi akapata kila kitu kimeangushwa,
Yani akiti cha kiwanja cha mpira, yani uwanja wa football. Bwana amefanya. Wa football. Hapa kuna watu wa football. Kuna watu wa Chelsea. Bwana amefanya. Tunahubiri Yesu lakini Chelsea walifungwa. Bwana amefanya. Tunahubiri Yesu lakini Chelsea tulifanya nini? Tuliwafanyia ile kitu lakini msiseme. Hapo. Tuliwafanyia nini?
Pigie Yesu makofi mazuri. Leo uregesho. Hapa ajenda ni uregesho, sema amen. Am I talking to somebody? Akapata sasa kila kitu kimeangusha, akapata kama makande, akapata ni kama uwanja. Akija
Idea wake weke mlichanela. What do you do when you don't know what to do?
Unafanyaga namna gani wakati haujui kile unaweza ukafanya? Kuna masaa inaweza ikafika ukapata rika mako koni makoza kama lionako malusha, unapata maisha mahali imefika, imekufinyilia, hauna mbele. You don't know where to start, where you are going to end. Inapofika hapo tunamtazamiaga Bwana,
Direction. Somebody say direction.
Kwa nini watu wengi wanagonganga kichwa, wanagonganga miti, wanagonganga makado, magazeti?